Kinara wa chama cha DCP Rigathi Gachagua amemrushia vijembe Rais William Ruto kutokana na kupanda gharama ya mafuta nchini. Gachagua alizungumza kaunti ya Kiambu akimtaka rais kupunguza bei hiyo, la si hivyo waitishe maandamano.
Wa kabila na sisi tulikuchagua. Harambee! Harambee! Nikamwambia Kasongo, wewe unaenda kwa Wajaluo kutukana Wakikuyu na kusema sisi ni wakabila. Nikamwambia Kasongo, tukichagua wewe, jina yako haikuwa Kamau, jina yako haikukuwa Karanja, jina yako ilikuwa William Kipchirchir Arap Ruto. Na nikamwambia ukome. Mimi nataka niseme, Kasongo, umezoea kutumia mimi wakora. Kila pahali nikienda unatuma wakora. Juzi nimekuwa Kikuyu, mkiwa na Kimani Ichung'wah, msaliti wa jamii ya Wakikuyu, msaliti wa jamii ya Wakikuyu, ukatuma polisi kutupiga. Mimi juzi Kasongo, nimekuombea ruhusa kule Nyandarua, nikaambia watu wawache uongee, lakini nataka nikuambie kutoka leo, ukituma polisi tena, utume wakora tena kuharibu mkutano yangu, wewe ukija hapa mlimani utakubaliwa kusungumuza na watu ya mlima Kenya. Harambee! Shaigana na shaigana, shaigana na shaigana. Kayareke, sisi Kasongo tulikuchagua. Rais Uhuru Kenyatta mlikuwa mumekosana, hakuna siku ametumia wewe wakora kukupiga. Rais Uhuru Kenyatta mlikosana, hakuna siku ametuma polisi kupiga tear gas. Mlikosana na Uhuru Kenyatta, hakuna siku ametuma polisi kupiga wewe risasi. Mbona wewe Kasongo unatuma polisi kupiga mtoto ya nyumbani, kijana ya Mau Mau, Riggy G mwenyewe ambaye anapendwa na watu? Harambee! Harambee! Kwa hivyo Kasongo, mimi leo ni kiongozi ya jamii, napatia wewe ilani wahuni tena waharibu mkutano ya Riggy G. Waharibu mkutano ya Riggy G, hata wewe hutakubaliwa kufanya mkutano hapa mlimani. Harambee! Kijana yangu anaitwa John Methu. Methu kijana yangu Getungati alimwangalia Kasongo kwa macho, akamwambia Kasongo, wewe ni muongo. Akamwambia Kasongo, mimi nakuheshimu kama rais, mimi nakuheshimu kama baba yangu, lakini mimi sikuogopi. Watu ya Githurai, mimi najua mnaheshimu Kasongo, lakini mnaheshimu Kasongo, lakini watu ya Kiambu mnaheshimu Kasongo, lakini na sasa Kasongo, ukitaka kujua hatukuogopi, wewe jaribu tena kuharibu mikutano ya Riggy G, alafu ukanyange hapa mlimani, utajua hujui. Harambee! Ametuma mtu mwingine, mtu bure, ile anaitwa Soprano, ile mtu ya Yesa, mtu bure kabisa. Kwanza wewe Soprano unaongea mambo ya viongozi wamechaguliwa. Wewe ulichaguliwa na nani? Mlichagua Soprano? Mlimuona? Mnamjua? Muko aende asiende? Sasa hii Soprano ametuaibisha kama jamii. Yeye ni mwanaume to hapana, akiambiwa kila kitu anasema yesa, anasema wewe Soprano, kuja hapa, hii watoto wa Gen Z wananisumbua, wananichora, wananiweka kwa jeneza, siwezi kubali. Wewe ni waziri wangu wa usalama, rokota hii vijana yote, teka hawa nyora, ua hii watoto, wacha wakwende. Soprano ni bure, si bure? Ni bonoko, si bonoko? Huyu Ni Deputy President Bonoko. Wewe Soprano, alikuwa mtu alikuchagua. Kazi umefanya tangu kuwe waziri ni kuua vijana ya Gen Z na kuleta pombe ile nilikuwa nimemaliza. Kazi yako ni kufuata Kasongo, unalabalaba matako, na wewe ni mwanaume, wewe ni bure kabisa. Harambee! Hii Soprano ni bure, si bure? Ate anaambiwa na Kasongo ate ashindana na Riggy G, ate Soprano mtu Bonoko ate ashindana na Riggy G. Akienda mkutano, akipewa kuongea, anaanza ni fire si fire, ni noma si noma, ni Soprano si Soprano. Hii Soprano ni bure si bure? Soprano ni bure si bure? Aende asiende? Ya mwisho ndio nipatie viongozi. Tulipata shida, tulienda harusi na gari ya Kasongo. Kufika kwa mtu akatuambia tushuke, tukapata matatizo. Tumetengeneza gari letu, gari letu ya mlima na Kenya kwengine inaitwa DCP. Hiyo ndio tutachagua kila kiongozi katika chama cha DCP. Tumekubaliana? Wacha nione watu ya DCP, watu ya DCP. Bas, ile shida tumepata hapa mlimani ni wasaliti wa jamii yetu. Mbunge wenu anaitwa King'ara, ni msaliti, ni mtu ya kulambalamba Kasongo na kufuata kila kitu Kasongo anasema. Watu wameuawa, anaambia Kasongo asanti. Akileta finance bill anamwambia pongezi. Kasongo akiongeza mafuta, King'ara anamwambia well done. Hii King'ara aende asiende? King'ara aende asiende? Wangapi wanasema King'ara aende, King'ara aende? Basi hapa mlimani, nani mwenye kusema? Nani mwenye kusema? Nani mwenye kusema Mlima Kenya? Nani mwenye kusema? Iko mwingine? Iko mwingine? Mimi nasema nikiwa kiongozi, nimetangaza Operation Fagia ya kufagia wasaliti wote na kasia na takataka ya siasa, si ndio? Nasema fagia. Harambee! UDA, Wirubaro, wasaliti wote, King'ara, Wamuratha, Kimani Ichung'wah, Soprano na Kasongo, na Kasongo, na Kasongo. Wangapi wanasema tufagie Kasongo, tufagie?
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.